Asante Gabriel Kandonga kwa taarifa hiyo. Mkakati wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kulifanya Jeshi la Tanzania kuwa la kisasa lenye wasomi wa sayansi na teknolojia kutokana na mabadiliko ya teknolojia ulimwenguni umeanza kuleta mafanikio katika utendaji wake. Kutoka Oljoro, Arumeru mkoani Arusha, Halfani Lihundi na taarifa zaidi.
Brigedi ya Kamanda kundi la vikosi 303 Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Victor Kisiri ametoa kauli hiyo wakati akifunga mafunzo ya porini ya urushaji wa silaha nzito za kivita kwa zaidi ya askari wanafunzi 400 wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kundi maalum la 4 waliofanya vizuri la masomo ya sayansi kidato cha 6 yaliyofanyika katika pori la JKT Oljoro Arumeru mkoani Arusha.
Kuhakikisha kwamba kile kinachofundishwa unakizingatia. Kwenye operation hutakuwa na muda wa kuelekezwa kwamba fanya hivi. Nawashukuru sana kamandanti pamoja na CO na wakufunzi, nawapongeza sana.
Mkuu wa shule ya awali ya mafunzo ya kijeshi RTS Kihangaiko Kanali Sijaona Miara naye anatoa wito kwa askari hao vijana wasomi wa sayansi kujua umuhimu wao katika ulinzi wa taifa lao.
Nategemea katika mafunzo ya awali watajengeka misingi ya kiofisa ofisa, ili watakapoenda kwenye mafunzo ya ofisa basi waweze kufanya vizuri.
Nadhani afande umejionea mwenyewe, vijana wamefanya vizuri na hakuna mtu ambaye amefanya vibaya. Kwa hiyo it means kwamba wamezingatia maelekezo waliokuwa wamepewa na wakufunzi.
Wakiwa katika mazoezi hayo makali ya urushaji wa silaha za kijeshi, askari hao wapya wasomi wa sayansi walionyesha kuwa na ari ya juu, wanatoa kauli yao kuhusu ushiriki wao katika ulinzi wa taifa lao.
Tunapopata fursa, unapochaguliwa kwenda JKT, hebu jaribu kwenda ukapate ukakamavu, ukapate mafunzo, ukapate uzalendo, unakuwa na ule moyo wa utayari kwamba taifa langu linanihitaji, linahitaji nilitumikie.
Kutoka Oljoro Arumeru mkoani Arusha, Halfani Lihundi, ITV.